Kikohozi, kikohozi,
Kazi mimi nitaifanya ipasavyo.
Mhm.
Alafu mimi na wewe jinsi tulivyoshibana.
Ehe. Ehe.
Nakupa wikizo au wikio, nakuja hadi na picha hapa, wiki mbili, wiki moja, nakuletea picha hapa.
Mbili. Wiki hizo? Iya. Umeniambiaje nikupe wiki hizo? Au wiki hii? Alafu tusije tukagombana kaka.
Mimi dada yangu sijaanza kufanya kazi na wewe, mimi nimefanya kazi na watu tofauti tofauti huko, umenielewa?
Ehe. Ehe.
Watu wenyewe wanaelewa kabisa show zangu kwamba hii kazi tukitoa huku tukimpelekea Bwana Tozi, ili jambo limeisha na majibu yanapatikana.
Nakusikiliza. Sasa nisikilize. Mimi nitasafiri nikirudi nataka unipe kila kitu. Yaani nataka unipe foundation yote. Pesa sio tatizo. Yaani sijui nikwambieje. Yaani ukiwa vizuri, ukiwa makini kazi yako naikupa. Nitakupa cheki hata milioni 100 ukatoe wewe uendeshe maisha yako.
Acha bwana, usiniambie maneno hayo.
Wewe tu na familia yako bwana.
Yaani kama unanishawishi hivi.
Niamini mimi. Mimi ndo mama kubwa. Naitwa Sofia Mohamed Mlanzi, ndo mimi, mwingine photocopy. Ah, Tosbie, wewe ndo Tosbi B.
Nakuona da Sofi hapo.
Na nipo nimejaa kwenye mjengo. Hapa ng'oki mtu.
Acha bwana.
100 kwa 100.
Umenona dadangu. Una baya we.
Ah, sijarogwa bado.
Wenyewe wanakuambia ukifa uozi na unuki.
Ah, sinuki Tosbi kama Tosbi.
Sawa.
Nakuaminia sana.
Hilo limekwisha.
Basi poa.
Ondoa shaka, jambo umelileta hapa.
Nashukuru. Nitafurahi na wewe utafurahi. Hebu nikosha. Tosbi.
Dada, kwani mlango wa kutokea ni uni huu?
Ah, huo ni mkubwa.
Huu hapa huu eh?
Eh. Wewe Tosbi wewe ushaanza mambo yako.
Unanichanganya.
Wewe nini bwana mnaenda huko?
Ila sasa dada, au kitu kimoja hapa.
Mhm. Mhm.
Unajua hivi vitu vinaenda kwa siri.
Mhm.
Umenielewa? Umenipa kazi. Hii kazi ya kumfuatilia mumeo hapa imefika.
Mhm. Mhm.
Umenielewa? Ila sasa jitahidi sana asije akagundua kitu hata hicho, hata kimoja.
Sikia.
Akigundua ataniua.
Kwani Tosbi mimi uniamini?
Nakuamini, nakuamini.
Uniamini? Siri yako ya kwangu mimi hiyo imeisha.
Ya kwangu, ya kwako.
Yaani tufanye wanasemaje, kuna mziki mmoja unasema kimya kimya kama mziki wa Jmosi.
Je,
Ndio maana yake imeisha Tosbi.
Lakini sasa wenyewe wanakwambiaje watoto wa kike usiwaamini.
Ehe. Tosbi, nimezunguka sana, nimeteseka sana kwenye penzi langu. Na ndio maana nimefika kwako Tosbi.
Sasa mtoto wa kike ukimfanyia pa anasema hela ziko chini ya mchagomo.
Tosbi una maneno mazito wewe.
Hela ziko chumbani kwa baba.
Hamna bwana kama Tosbi. Niamini mimi. Mimi ndo mama kubwa.
Basi sawa. Niachie kazi hiyo.
Ah, imeisha.
Nimekwambia wiki ngapi?
Umeniambia wiki 2.
Au
Wiki moja.
Dasofi.
Fanya kazi.
Dasofi.
Unaambiwa sio fanya kazi na asile.
Nakuita tena Dasofi.
Labeka.
Ngoja nikufanyie kazi.
Tafurahi.
Utafurahi.
Poa.
Hiyo imeisha dada.
Poa.
Hilo Dasofi, si umenipa kazi? Kuwa na amani sasa.
Sawa. Nakuaminia.
Kuwa na amani.
Nakuaminia.
Sawa eh?
Sawa.
Kikohozi, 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 kikohozi. Ale, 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 ale.
Wifi,
Abe,
mzee Matiko alikuja.
kwa muda niloenda gengeni eh?
Ehe, muda huo huo na alikuja kunitembelea, alikuja kuniona. Basi nami nimeshaongea naye mambo mengi sana kuhusu mumeo, nikamweleza yote. Si unajua mumeo alivyokuwa mkaidi kwenda kwake.
Najua. Najua vizuri tu.
Basi mimi nikamwambia sasa itakuwaje? Akaniambia wala haina shida. Basi akaniletea dawa hizi hapa hizi, kaniambia dawa hizi mkabidhi mke wake asubuhi, unamwekea kidogo kama kwenye uji au kwenye chai cha mchana unamwekea mpaka usiku. Kwa hiyo kwa siku mara hizi mara tatu, ehe, mpaka itakavyoisha.
Mara tatu. Sawa sawa.
Ila kuna kitu Naona kama kitanichanganya.
Kitu gani tena?
Maana kuna sharti kaniambia kuhusu mmeo. Aliniambiaje kwa muda wa mwezi huu mmoja aache kunywa pombe.
Hicho kipengele.
Hiki kipengele kikija kuwezekana tu mwezi mmoja huu asinywe pombe, basi mafanikio utayaona.
Wewe mdogo wako si unamjua, lakini anamuelewa mtu yule. Na ulipanga lake ndo hilo hilo, hataki kunisikiliza, hataki ushauri, hataki chochote. Mimi mwenyewe masuala ya pombe nimeshaongea naye muda mrefu sana. Penda anavyokunywa kunywa vile mimi sipendi kama nini. Lakini ukimwambia hakuelewi, anafanya anachokitaka yeye. Ananiambia nisimpangie. Ndio nitaweza kumpangia kuhusu swala la dawa kweli? Lakini wifi, hivi kwa nini kwanza usiongee na huyo mzee Matiko? Ampe kwanza dawa ya kuacha pombe, akishaacha pombe ndio tunampa dawa hiyo hapo.
Naona hapo pamekaa vizuri. Kwa sababu ninavyojua huu tata wa mmeo kabisa, umwambie aache pombe. Ndugu yangu mimi hasa ninayemjua, inakuwa kazi kubwa. Ngoja nimuone mzee Matiko niongee naye tena.
Bora tufanye hivyo.
Basi sawa, hilo ni wazo zuri.
Haina tatizo. Walichokuwa wananiuzi wale katika kile kikao sasa, ni bora kila mtu angepata haki yake stahiki, lakini wananisumbua sana. Okay. Subiri kidogo, kuna mtu naongea naye, nitakupigia boss, nitakupigia. Nitakupigia, usiwe na wasiwasi. Haya.
Mzee wangu, heshima yako bwana.
Niambie. Ah, kwema.
Unajua unavyokutana na wakubwa, wakulungwa, viongozi, watu wenye heshima zao katika hii nchi, lazima uvue kofia. Naivua.
Umeshaanza bwana eh?
Mzee Momba huyo.
Niambie kaka.
Bwana.
Mkulungwa.
Lakini jambo la pili mzee wangu, hivi unavyojiangalia kabisa, wewe umevaa nguo kweli?
Mkulungwa. Sasa swali gani hilo?
Mzee.
Unaniona kabisa hapa nimevaa fulani.
Ni kweli umependeza mzee wangu, unavutia kweli. Kiongozi tumekuchagua kweli, una mvuto wa kiongozi kabisa na una muonekano, lakini wewe hujavaa.
Ndio.
Wewe uko
Sasa ngoja kwanza. Unajua mimi ni kiongozi.
najua.
Huwa napenda sana mtu awe straight. Sasa wewe mambo ya kupinda pinda mimi sitaki. Mimi nataka uwe hivi. Hebu nyoosha kwanza. Unamaanisha nini?
Maana yangu kubwa, mambo yako yote unaoyafanya tayari mtaani watu wanayajua.
Najua umeshaanza Mkulungwa. Wewe sikiliza, fanya hivi. Mimi unajua ni kiongozi.
Najua.
Sasa masuala ya kupinda pinda hivyo sipendi. Straight nyoka, niambie mheshimiwa, hapa kuna hiki umekosea hiki au ripoti zako. Mimi nani anajua mambo yangu bwana? Mambo yangu utajua wewe basi.
Basi sawa, mazali umesema kwamba nikwambie ukweli, hamna shida. Wewe hapo si unamtumia yule bwana mdogo yule sukari yao kwenye mambo yetu yale.
Nani asopenda bwana?
Sasa we yule mtu unayemtumia yule bwana mdogo yule sukari yao yule ndo anakuvua nguo.
Yani katika watu ninaowaamini wanatunza siri zangu na kuweka kila kitu changu kwenye mfuko usionekana. Sukari yao yuko safi kabisa bwana.
Aya. La. Huyo ndo anakuvua we nguo, ndo anakudhalilisha. Yaani yule we ndo anakuvua nguo, anakudhalilisha, anakuacha wazi. Kwa sababu sasa ukifikiria wewe kila kitu mimi tayari nishakijua. Hivi nyuma kuna watu wangapi tayari washafahamu hili jambo? Kama mimi tayari nishalijua siri zako. Na ndiyo maana nikakwambia unajua vitu vingine hivi tuachie sisi wakubwa, sisi wakurungwa, sisi wandewa wa hapa. Hizi kazi ni za kiutu uzima. We kazi za wakubwa unawapa watoto. Sasa nani mpira wa Uswahilini wa mchangano function mpira wa gozi mzee wangu.
Bwana, labda nikuulize hapo, kuna jambo kidogo limenigusa. Ina maana masuala yangu ya kampeni kashayamwaga hadharani au?
Sio kampeni. Mambo yetu yale ya hivi.
Sukari yao. Sasa sikiliza Mkulungwa. Mimi nataka nikupe kazi. Ili mtoto dawa yake ni fupi.
Sawa.
Dawa yake inachemka.
Ndio.
Nakupa kazi, akitoa nyayo bandika mguu.
Nimeweka.
Mimi napita mashariki, wewe pita magharibi.
Sawa sawa.
Nikipata uhakika tumemkamata yule na kila kitu tumekijua. Unajua dawa yake ni ipi? Finya kwanza.
Tunamfanya kama tunavyowafanyaga.
Wewe nakwambia hiyo limeisha.
Mzee wewe hatari sana.
Kazi nimekupa.
Sukari yao kazi anayo.
Na kazi nimekupa hiyo.
Haina shida.
Mimi nitakwenda mashariki, wewe nenda magharibi. Tutamnasa tu yule mtoto.
Yule mdogo tunampata yule.
Basi usihofu.
Basi afa mimi kwa naelekea huko.
Haya. Namba yako si ile ile?
Mimi namba yangu ile ile.
Takucheki. Takucheki mwana.
Haina shida. Ila kuwa makini eh.
Usijali.
Kuwa makini mzee.
Usijali.
Wewe kiongozi wetu tunakuheshimu, tunakukubali. Kwa katika nyendo zako zote yule mtoto sio achana naye.
Nimekuelewa.
Sawa?
Nimekuelewa mkulungwa.
Mimi ndo naenda hivi.
Simu itaita, usijali.
Haina shida mzee.
Ah. Sukari yao huyo. Tanitambua.
Mimi nishakwambia ukiwa na wewe mimi yote napata pesa. Muda wote mimi napata pesa. Na leo muda wote. Alafu mimi wewe nisikilize kwa chochote, wewe ndo rafiki yangu jemedari langu. Pombe mimi nakunywa, napenda pombe muda wote, pombe mimi nakunywa. Sinunui pombe na mtu, mimi nafanya kazi. Sawa?
Sawa.
Mimi nafanya kazi.
Sawa.
Hivi brother unajielewa kweli?
Mimi najielewa, ndio maana nikuta niko hapa.
Yaani unajitambua kabisa?
Mimi siko sawa, wewe ndio unajiona mimi siko sawa, ila mimi niko sawa.
Jeki yangu iko wapi?
Mimi maswala jeki nishakwambia mimi sijui, na usinifuatilie katika viwanja vyangu. Dogo umekuwa naona sasa.
Kwa hiyo unanichimba mimi mkwala, unanichimba mimi vipi? Sio maana
Chimba mkwala, mkwala unaujua.
Ya sisi tunapambana kule dawa kule nimekuletea umeambiwa usinywe pombe, unakunywa mapombe. Hivi una akili unajielewa?
Dawa kunywa wewe, mimi sio mgonjwa.
Wewe unaniambia mimi ni dawa ninywe mimi?
Kikohozi, kikohozi, kikohozi.
Wewe unajielewa? Wewe unanichukuliaje?
Jamani.
Mimi nakwambia hizo pombe zitakuruka wewe. Usione mimi mpumbavu. Wewe unasemaje? Sasa wewe unasemaje?
Umenivibrate mdogo wangu kichwa.
Unasemaje?
Umenivibrate. Umekuwa unanifuata mpaka sehemu kama hizi, unaninunulia hizi pombe. Mimi ila dada yako na wewe hizo dawa ukanywe wewe na dada yako. Umekuwa wewe dada yako mwenyewe aliyokutuma na wewe wote. Sasa mimi nawaambia nyinyi wote washenzi tu mimi kwangu. Mimi naitwa Chala. Tulia. Tulia. Nakuja kuamsha moto huko.
Subi.
Kaa hapo kwanza. Kaa. Kaa basi kaa tu usitukane wewe. Nisikilize kaa. Tulia.
Mbona hujakwambia
Yule mdogo wangu tulia, mdogo wangu mwenyewe yule kaninyea mikononi anajifunza
Subutu. Nimejifanya mimi Van Damme. Yule kama yule nani yule? Filideta.
Nionje basi mama, na hivi tu.
Kiambiwa kupika we kutwa zima kiguna njia, sijui lini utatulia. Kutwa we mzuri, biti mwisho, biti hayuni.
Sasa mama, mwanao mimi si piskali, kwa lazima muda wote ninate.
Wewe Na ndio maana unapata tuhuma za kuwa wewe piskali.
Mama tena wewe ukiwa na majambo unaanzia mbali. Nimeyaboronga yapi tena?
Hivi wewe sasa ulivyo ulivyo kutembea na Momba?
Mzee Momba huyu famous mzee wa hapa mtaani.
Momba huyo mzee unamsema Momba gani? Momba wa Unguja ukimwita anakuja?
Huyo Momba huyo mbaba mama huyo.
Sio Momba, mzee Momba sema. Akusema Momba kama kidogodogo. Mzee Momba kaja mkewe hapa miraba 8. Anachiamba unatembea na mumewe.
Mimi wa kutembea na yule baba? Hapana, watafute tu vitu vingine vya kunisingizia.
Nyumba zote hajaziona, hajakuona nyumba hii.
Au kwa sababu mie mjane sina mume ndio yananikuta yote haya.
Tatizo lako mama, wewe hujui. Hawa watu wananionea mimi wivu. Umezaa mtoto mzuri, kwa wanaona sasa wamekaa hawana la kufanya, wanaanza kudiscuss.
Mimi nitajigombanisha na mtu nilomzaa mwenyewe. Nitajigombanisha na mtu baki, lakini sio kwa kugombanisha mtoto nilomzaa. Hizi tuhuma zimekuja na mimi ninazipokea kama zilivyo, nikiwa kama mama yako. Sitaki. Kama umeanza uache, na kama umezoea naomba ukome. Waume za watu Zubeida sitaki.
Mama bwana, sio kweli bwana.
Lamba jungu. Sio kweli vipi? Katoka huko mpaka kaja hapa.
Sawa, lakini ananisingizia mama.
Ndio ukome na waume za watu.
Kikohozi, kikohozi. Ale, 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 ya, ya, ale, ale, ale,